Sasa venye nilikuwa nakwambia, Afrika iko huku chini.
Down huko.
Huko North Africa, Asians ndio wamekorea.
Oh, eh.
Unaelewa?
Juu ya rangi.
Mambo rahisi hivi.
Majamaa. Wewe ni mwatafuta.
Hai.
Tulikuwa tu hapa sisi.
So mi niko na dai favor. Manze leo tuko na anniversary.
Oh, ni leo?
Ni leo.
Mwaka mzima imeisha?
Ni 1 year anniversary.
Na mmekazana?
Jaribu.
Mmepambana.
Nilikuwa nataka mnichagie ka kitu. At least mama pia afurahie.
Iko sawa.
Si tu
Sawa, acha tukuwekee basi. Sawa, wewe niwekee, alafu mimi nimwekee.
Oh, so wewe mwekee.
Niwekee nimwekee. Acha mimi nimwekee alafu wewe uniwekee.
Ah, ina shida, si ndio siko sawa. Wewe mwekee tu.
Namba ni ile ile.
Ni hiyo tu.
Ah, sawa. Ndio hiyo.
Oh, imeingia. Imeingia.
Nimemwekea 4500. Siko sawa?
45, so nikuwekee?
So utaniwekea 3500 ndio ikuwe mabaki dhao mbili dhao mbili. Ndio yeye sasa niwekee dhao nne.
Connecting, connecting. Ah, you are deceiving.
So nikuwekee 35.
Sawa hivyo utaniwekea 3500. Iko sawa? Ishie ikiwa dhao nne.
Sawa.
Wazi, shukrani.
Haya.
Safi safi.
Ah, kimoja, si ndio?
Kimoja.
Mjibambe, si ndio? Mama furahi. Ha? Unajua mimi nasemanga kwanza, unaona ukiwa kwa relationship ni vizuri hizo anniversary zinasaidianga ku strengthen relationship. Unanipata?
Lakini niulize. Wewe ulikula nyama mara ya mwisho lini?
Na nimekawia.
Mimi nimekawia. Huyu mzee ameona kukula pesa yetu. Wewe uko na dem?
Ah, dem sina.
Mimi niko na dem.
Hata wewe dem una.
Huyu mzee anatutumia.
Baadhi anatutumia. Anatumia pesa.
Juu hiyo pesa anaenda kukula.
Happy anniversary to us.
Thank you so much.
You mean so much to me.
Oh, I never expected the surprise.
Yeah, I did all this for you.
Thank you. I love you so much, baby.
I love you more.
Oh.
Eh? Pesa yetu ndo unakula hivi?
Bro, pesa yetu mamufurahisha nayo dem.
Si tuko tumemalizana.
Tunamalizana nini? Unajua mbona sisi tuko na do?
Eh?
Nijua tuna dem.
So uchague moja.
Beba, wao ni kina nani?
Sisi ni masponsor wa event. Sisi ni masponyo.
Na mbona hapo hujaandika sponsored by?
Ay.
Sasa mlinichagia tu.
Huwezi credit masponsor?
Ah ah.
Tunakuchangia nini? Happy anniversary. Unafaa kuandika sponsored by.
Mbili mbili and by 10.
Si ndio?
Sasa unajua nyinyi mlikuwa mmenishikilia.
Tunakushikilia sisi pila. Unaona huyu wazimu.
Ah.
Aje. Jipange.
Tuko wangapi?
Wanne.
Haya sawa. Ah! Lakini si ni wawili wamelipia?
Ni wawili. Mimi na wewe.
Twende.
Twende.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Happy anniversary, eh? Amtafute pesa.
Kitu ingine yenye najua walitudanganya ni kutuambia time waits for no man.
Ati.
Nikuulize saa hii ni saa ngapi? Si ni saa 8?
Saa hii ni saa 8. Saa hii ni saa 8 lakini juu ni wewe, wacha tukufanyie saa 7:30.
Saa hii ni saa 7:30.
Hiyo ni politics.
Haya.
Hiyo ni siasa.
5 jioni. Si inatungoja.
Inatungoja.
Walai.
Inatungoja.
Kwani inaweza change?
Hiyo ina make sense.
Ikuwe time nyingine.
Sasa hizo ndizo vitu za kuandika.
Hiyo ni
Kitu kama hiyo unaandika. Hiyo ni pure Solomon. Pure wisdom.
Hiyo ni
Andika hiyo, andika. Make sure unaiandika ndio itakusaidia.
Wacha pia mimi sasa hii ni kitu imenisumbua forever. Mwenye alitengeneza saa ya kwanza. Alitengeneza vizuri, alafu ikaanza kusonga saa ngapi?
Si unaona alikuwa na waste time yetu. Ilikutuwastia time hiyo.
Ilikuwa saa ngapi?
Alijua aje?
Juu kabla itengenezwe. Hiyo saa yote ilikuwa saa ngapi?
Na alijua aje ni saa ngapi?
Na alijua aje ni saa ngapi?
Alafu watuambie siku ni 24 hours, walijua aje?
Na unaweza pata ndio sababu sasa kama saa hii si tuko 2025, Ethiopia wako 2017.
Juu wanatumia saa tofauti.
Tofauti.
Saa yao sasa unaweza pata ilichukua muda zaidi kutengeneza.
Kutengeneza. Wow.
Na mbona Na mbona timekeeper wa shule akaangi na hiyo saa hadi nyumbani na anaitwa keeper?
Amesoma.
Mbona aendangi na nyumbani?
Wa.
Umse ni timekeeper. Umse ni timekeeper.
Unaona hapo kuna
Noma.
Unaitwa timekeeper, unapigia wengine kengele. Lakini ukitoka shule unaacha kukeep time shule.
Nini profesa?
Unaona ukitaka biashara yako ya chako ishike vizuri, unafaa kuifungua Koinange Street. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Juu kuna makahaba.
Koinange.
Hiyo inafaa iweko kwa nini?
Wallahi tena.
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Mimi nitaandika kitabu.
Ama ufungue kampuni ya kutengeneza makaa. Kwani iko
Ndio hiyo. Na watu wenye wananunua makaa huko hauweke wagu mahali.
Kwani
hakuna mfuko. So usije usichunge usije ukamwaga.
Inaeleweka.
Na mbona hiyo haiko kwa news?
Inaeleweka.
Hiyo si point ya kuexplain hata kidogo.
Inaeleweka.
Na biashara huko imepanuka. Guess wanatumia nini kulipa?
Wanatumia nini?
Pochi.
Hiyo iko kwa news.
Wanaita degrees.
Hiyo hata inafaa iwekwe kwa radio.
Poaching.
Hiyo ni wizi wa kimabavu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Wacha nikaandike kitabu.
Huyu jamaa amesoma. Huyu jamaa amesoma.
Hey, handsome. Cheki. Okay, najua si handsome.
Oh.
But like, nilikuwa nimekuma.
Hey.
Na sasa nimekupata.
Okay. What do you bring to the table?
Ati what I bring to the table? Kwani siku hizi watu ulizia maswali on the whole table. What do you mean?
What?
I know, right?
Okay.
Anyway, so hiyo swali ya will you be my Valentine?
Kwenda. Huyu anadhani nimekuja Nairobi kutafuta wasichana. Kama yeye ndo meza si alale chini tumwekelee chakula. Ati am the table. Kwenda huko. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Shetani.
God have mercy upon us.
Uliona jana Brian aling'olewa meno?
Si aling'olewa meno.
Unajua aling'olewa meno ngapi?
Ngapi?
Ka 9.
Ka 9.
Saini kibogoyo.
Mola wangu. Ka 9.
Hiyo ni mambo ya Mola. Nikamwambia usijali. Hiyo meno itamea in Jesus name.
Lazima imee.
Acha tumuombee mpaka mdomo yake ikuwe sawa.
In Jesus na hiyo sio yote ni story na meno.
Hauwezi elewa. Haiwezi. What if madaktari wao wanatudunga sindano kwa mishipa juu wanajua efforts za kututreat hazita go in vain?
God have mercy upon us.
Hiyo ni hatari. Kitu ingine nimerealize, January ndio hiyo iko karibu kuisha na ulisema 2025 ni mwaka yako na bado umelala. Kumbafu. Sasa nivae reflector nikafanya kazi. Wow.
Nini mzee? Nini?
Imagine pilipili zinafaa kupandwa kwa weather yenye iko chili.
We, hiyo ni deep, sijaifikiria hivyo.
Na zinanga uzito ni kama karatasi.
No wonder zinaitwa paper.
Ndio hiyo.
Professor man, professor. Alafu nilikuwa nimekaa hivi nikajiuliza Wa Kristo, si ndio? Wakishikana pamoja waamue watengeneze kagari, waweke ndani walevi, wakuwe wakiwahubiria. Hiyo gari inaweza ikaitwaje? Mimi nilikuwa nikifikiria tu.
Siitwe Leviticus.
Fungua shule, fungua shule.
Tuandike kitabu.
Hiyo ni mambo ya Hiyo ni uchapishaji.
Uko na mahali ya kuandika? Andika hiyo.
Hiyo ni uchapishaji.
Andika hiyo.
Hiyo ni uchapishaji.
Imagine hakuna mahali penu utengenezewa poa kalamu.
Niliambiwa na Babu Owino. Hakuna.
Akili mingi zitaniua.
Haki ya Mungu zitakumaliza. Fungua mog, fungua mog.
Hii imeua.
Wewe unacheki ile time Mungu anatengeneza wadudu. Kutengeneza, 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 akanotice wengine hawana magoti. Unajua aliwaitaje?
Haji.
Maggot.
God have mercy upon us.
Nimeenda.
Alafu niambie ifai tufungue university.
Akili mingi huondoa maarifa.
Lazima hiyo itaondoa.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.